الحمد لله الذي أمر الصلاة وجعلها عماد الدين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya, kwa kuona Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shaaban. Lillahi alhamdu wal minna. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika mwezi huu na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada ambayo biidhnillahi ta'ala tutakwenda kuiwasilisha leo ni mafunzo ambayo tunayatakikana kuyapata tunapotekeleza ibada ya sala. La umuhimu ambalo ni la kwanza kutambua kuwa ibada ya sala ni ibada ruhiya, haitafutiwi vijisababu wala illa. Hatufanyi sala kwa sababu labda twataka uchangamfu wa kimwili na mengineyo, wala hizi ataharukati za sala, arrukuu wassujudu wama shakala dhalik, hizi ni tawqifia ghaira muallala. Hatuwezi kujenga ila kwa nini twarukuu mara moja, sijida mara mbili. Hizi zachukuliwa moja kwa moja kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hikma ndani yake ni kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ama huu ni utangulizi muhimu sana, kwa sababu umma leo imechanganyikiwa katika kadhia ya kuleta mabadiliko, huweza kuchanganya mafhumu za ibada. Kwa mfano, watasema ili kutawalisha Uislamu leo ni watu waswali sana, watu wafunge sana. La, kuswali hakuna mahusiano na suala la manhaj ya kusimamisha khilafa, bal swala ni amri, kusimamisha khilafa ni amri, lakini kila amri hii ina namna ya utekelezwaji wake. Sadatul hudhur, ibada hii ya sala, funzo la kwanza linalodhihirika tunaposimama mbele ya Mola wetu, tunafungua kisimamo chetu kwa atakbira. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi muttafaqun alayhi, miftahu sala at-tuhur au at-tahara, ufunguzi wa swala ni tahara. Yani ni sharti kabla ya kuswali uwe na udhu. Kisha sallallahu alayhi wasallam akasema wa tahrimuha at-takbir, na swala huirimiwa kwa takbir, ay biqauli almusalli Allahu akbar. Kisha sallallahu alayhi wasallam akasema wa tahliluha at-taslim, na kuimaliza hii swala humalizwa kwa kutoa assalam. Ndugu zangu katika imani, unapopiga takbira mbele ya Mola wako ni muhimu kujua unazungumza nini, kwa sababu swala si taksan shakliyan, si taharukati jasadia au alfadh duna alfadh, si matamshi tu. Haya ni matamshi ambayo yamejaliwa katika swala. Ukisema Allahu Akbar una maana gani? Ndugu zangu, takbira maana yake ni kusema Allahu Akbar. Allahu Akbar ina maana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Ukubwa huu si tu wa kidhati yake, bali ukubwa kuwa moyo wako uhisi haiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mu'min anaposema Allahu Akbar anajenga hofu ya kuwa hakuna wa kuogopewa ila Allahu Akbar, hakuna wa kufuatwa sheria zake ila Allahu Akbar, Hakuna aliyekuwa na sovereignty si hapa duniani bali mbinguni, ni Allahu Akbar. Kwa mu'min anaposema Allahu Akbar naye anasali, anamweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mizani hii. Mizani hii iathiri suluk, maisha yako jumla. Je, katika maisha yako akitajwa Allahu Akbar, wahisi nini katika moyo wako? Kama hivi hivi tulivyo suspend business zetu leo, biashara zetu, wake zetu tukasuspend. Kwa nini? Tumesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar katika nida ya Jumaa. Muislamu ni yule ambaye anapotajiwa Mwenyezi Mungu husita, akakumbuka kuwa anayetajwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hakika moja ya sifa ya waumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao hujawa na hofu, kwa maana wanapotajiwa ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, hutetemeka, husawirisha kisimamo na Mola wake na kuhisabiwa siku ya Kiyama. Tofauti na wale ambao wa idha tawalla saa fil ardh liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl. Kuna watu sampuli ya wanadamu wanapotembea katika ardhi hueneza uchafu, uhanifi, uhabithi ndani ya nini? Bill of Rights. Lakini wanapoambiwa ittaqillaha, wao si nyoyo zao hofu, bali akhadhathu alizzatu bilithmi, hujiona na kumdharau Mwenyezi Mungu na kuendeleza ufisadi wao. Ni kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Suratul Baqara mwanzo mwanzo, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Hakadha Amerika leo inapoambiwa msifanye ufisidifu katika ardhi, wao hutakabbar kwamba sisi ndio tuna dictate ulimwengu, hakuna akhlaki, hakuna maadili ila maadili yanayotukuzwa na Marekani. Muislamu anaposema Allahu Akbar hukumbuka walahu alkibriyau fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Hukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anamiliki ulimwengu, ndiye anamiliki pumzi zako, na ndiye anayestahiki kuupeleka ulimwengu kwa mujibu wa sheria za Allahu Akbar. Muislamu anapotajiwa Allahu Akbar, matamaniwa yake yote anayaondosha, anabakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Huyu ndiye yule musalli anaposimama akahofisha nafsi yake kwamba atakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaisitisha na kukomesha nafsi yake na matamaniwa, basi huyu wa jannatul ma'wa. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale. Ndugu zangu, funzo la pili katika ibada ya sala ninadhihirika pale kwamba tunapopata imamu anapita kibla, kisha anatuambia sawu sufufakum fa inna fi taswiyati sufufi min iqamati salati wa fi lafdhi min tamami salah. Huyu ni imamu. Al-Imamu Bukhari na Imam Muslim wamepokea hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, vile vile inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema sallallahu alayhi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika imamu amejaliwa katika kuswalisha watu, katika kuswali ili watu wamfuate. Kuna funzo gani hapa ndugu zangu? Hapa kuna mafunzo mengi, lakini nitadondoa mafunzo mawili msingi. La kwanza, Uislamu ndugu zangu ni mfumo unaohitaji nidhamu, na nidhamu haziwezi zipatikane ndugu zangu ila kuwekwa na kiongozi. Tusidanganyane. Hata nyumba ndugu zangu inapokosa kiongozi, ile nyumba husambaratika. Hata jamii zozote unapotaka kuzijua kwamba zinasambaratika ni kwamba hazina heshima na kiongozi. Hili ni funzo la kwanza ndugu zangu. Na umma wa Kiislamu uliyaona haya kwa karne 13 ndugu zangu. Umma huu wa Kiislamu pamoja na kuwa ulikuwa na heroes, abtal, ulikuwa na mashujaa, lakini wallahi umma huu haukufanikiwa ila baada ya kuwa taa, baada ya kuwa chini ya kiongozi. Kiongozi katika swala ndugu zangu anatuswalisha, funzo la pili. Na akituswalisha hatuswalishi kwa matamaniwa yake, Faswalisha kwa kulingana na sheria inavyosema. Lillahi alhamdu wal minna. Angalia Uislamu, hakuna above the law kwamba tulete imamu hapa tuswalishe anavyotaka yeye. La, ataswali kwa mujibu wa sheria, na sisi wa maamuma nasi tunaswalishwa na imam ala wa'yin, kwa kufahamu kwamba je, imamu hii ni raka ngapi? Imamu amezidisha. Akizidisha tunamkhalifu imamu kwa njia maalum, imma ya kuleta tasbih. Kama ni wanawake wafanya nini? Atasfiq, wanapiga kikofi hafifu. Imamu akikosea katika sunna, sisi tutamfuata imamu katika sunna. Mfano, imamu ameswalisha sala ya dhuhuri, badali akae tahiyatu ya kwanza baada ya raka mbili, yeye akasahau akasimama. Sisi hapa sheria inatuambia tumfuate imamu. Angalia masuala ya kufuata imamu. Lakini imamu huyu huyu anapokosea katika nguzo ya swala, sisi tutamrekebisha. Kwa maana ndugu zangu, umma huu hauna blind following, hauna kufuata imamu kipofupofu, wala sheria za Kiislamu hazina watu above the law, kwamba ati hawa watu ni waungwana wanajua sheria, kwa hivyo wacha tupeleke wanavyotaka wao. La, bali swali inatuambia kwamba imamu tumempa taklifu ya kutuswalisha, lakini pia imamu lazima tumuhisabu, tuweze kumwajibisha kama umma wa Kiislamu. Wallahi, funzo kubwa ndugu zangu hapa ni kwamba umma wa Kiislamu ni umma wa kubeba masuhulia. Lau umma huu ungesimama mahala pake, usingekubali kutawaliwa na vibaraka wa Kiarabu ambao wametupa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wametupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini umma umebakia kimya. Na umma huu unaswali, umma huu uko kinyume na kiongozi, kiongozi watamkosoa, lakini mtawala muovu anayetabikisha sera za kibepari, watu watakaa kimya. Ndugu zangu, umma wa Kiislamu ni umma wa kubeba majukumu. Lakini funzo jingine ambapo katika swala, katika imamu tunalipata ni kwamba Uislamu unahitaji uongozi, na uongozi si immune, hauwezi kwamba ati haufanyi makosa. Utafanya makosa, lakini ukifanya makosa kuna utaratibu wa kuweza kumrekebisha imamu. Ndugu zangu katika imani, funzo la tatu katika ibada ya sala ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema katika suratu Al-Ankabut katika aya ya 45. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utlu ma uhiya ilayka minal kitab, soma katika yale uliofunuliwa katika Qur'an. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa aqimis salah, nasimamisha sala ewe mtume mtukufu wa daraja. Khitabu hii ni kwa umma, ni kwake yeye sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa umma wake. Wa aqimi salata. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza uchafu na maovu. Ndugu zangu, kukataza swala uchafu na uovu, inakataza swala mtu binafsi. Yani swala ni nguvu inayompelekea yule Muislamu ambaye anaposimama akisema Allahu Akbar, huyu Muislamu huweza akateleza akaingia barabarani akafanya machafu, lakini swala akiswali akikumbuka swala huweza kupunguza kasi yake ya kufanya maasiya. Hii ndio maana yake. Kwa hivyo swala, ndugu zangu, moja katika athari yake inaweza kusaidia Muislamu katika kuepuka maasiya, lakini kwa mustawa, kwa kiwango cha mtu binafsi. Ama katika mujtama ambao umeshamiri ndani yake munkarati. Munkarati katika mujtama, ndugu zangu, haziondoshwi kwa kupitia kuswali pekee. Yani swala haitoshi pekee kuweza kusitisha maovu, kwa sababu maovu ya kijamii huwa yametokamana na mambo matatu. Imma fikra za jamii ni mbovu, akida yao. Pili, mashair, hisia zao ni mbovu. Watu wanatangamana kwa mafungamano ya kiuovu. Watu wanachukia kinyume na chuki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tuchukie kwa sababu yake. Watu wanapendana kwa mapenzi ambayo kihakika ni kinyume na Uislamu. Tukaona juzi ndugu zangu, baada ya AFCON kumalizika, ndugu zetu Waislamu Maghrib, biladi tukufu, ndugu zangu, watu Gaza wanauawa kwa miaka 3, hamjaona watu wakilia Morocco.
Lakini walilia kwa sababu ati wameshindwa fainali na Senegal. Watu wakalia, wakina mama wakaja barabarani na kuwahisabu vijana wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mpira. Wama adraka mal kuratul qadam. Umma wa Kiislamu unachinjwa, si Bosnia, si Malaysia, si wapi, unapangiwa njama, umma iko kimya, lakini wanashughulishwa na African Cup of Nations, ati watu wanalia kana kwamba wanatajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sifa yetu sisi kama umma, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hakika ya waumini ndugu zangu wanapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanachukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndugu zangu hatujifakhiri kwa sababu sisi ni Wasomali, sisi ni Waswahili, sisi ni Wasudani, sisi sijui wakina nani. Wallahi tunajifakhiri, innamal mu'minuna ikhwa. Swala inatuambia kwamba inakataza maovu, yaani maovu haya kwa hali ya kibinafsi Muislamu anaweza kukomeka nayo, lakini Waislamu huweza wakateleza hata kama wanaswali. Sasa wanapoteleza hawa Waislamu, kuna njia ima wanateleza kwa sababu yale maasi yapo yamedhihirishwa na yanatangazwa na yanahifadhiwa na mfumo. Sasa mfumo ndugu zangu muovu na nidhamu zake mbovu na hisia mbovu haziondoshwi kupitia swala peke yake, bali kuna njia maalum ya kuondosha nidhamu mbaya, nayo ni kuibadilisha kwa kuweka mfumo sahihi wa Uislamu ambao bila shaka utajenga fikra za Kiislamu na hisia za Kiislamu, hatimaye na nidhamu zitekelezwe kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi umma utakuwa, swala italeta tija si katika maisha binafsi, bali hata maisha ya kijamii. Hivi ndivyo masahaba ndugu zangu, swala ilipofaradhishwa mwaka wa 12, swala tano ndugu zangu. Swala hizi masahaba hawakuchukua kama njia ya kubwaga majukumu yao, kusema kwamba ya Allah umetupa swala tano, sasa basi mchezo kwisha, majukumu ya Uislamu umekwisha, sisi tutaswali tutakwenda peponi. Ndiyo, swala ndugu zangu ni moja katika mambo muhimu, ni nguzo katika dini, nguzo ya pili katika dini. Lakini maswahaba baada ya kushukishwa ibada ya swala, madha faalu baada dhalik, kitu gani walifanya? Kitu walichokifanya ndugu zangu ni kuenda katika mji wa Madina kusimamisha Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa dola. Kwa maana hii swala ni kishajiisho, ni utangulizi wa kubeba majukumu zaidi katika umma. Leo swala imegeuzwa, mtu akiswali ndio ashabwaga majukumu. Hakuna shekhe kama yeye kwa sababu anaswali, hakuna mtu mchaji Mungu kama yeye, ashabwaga majukumu. Ndugu zangu, swala ni kishajiisho cha kutayarisha nafsi kubeba majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mujtama hubadilishwa kupitia fikra na hisia na nidhamu. Leo tuishi katika mujtama muovu unaoshajiisha uchafu wa kila aina, si uchafu wa kisiasa, si uchafu wa kiuchumi. Mambo haya ndugu zangu hayatobadilishwa kwa kuswali sana. Kuswali ni faradhi, tutaswali, lakini mambo haya yatabadilishwa ndugu zangu kwa kubadilisha maisha haya yahukumiwe kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Funzo la mwisho ndugu zangu katika swala, swala inatufundisha assalamu. Baada ya kuswali, kufunga swala, kisha imamu mwisho husema assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii inaitwa at-taslim, ambayo ni miongoni mwa nguzo za swala. Ili swala iwe imemalizika, tunaimaliza kwa assalamu. Neno assalamu ndugu zangu limekaririwa katika Al-Qur'anul Karim kwamba pia Allah subhanahu wa ta'ala moja katika majina yake matukufu ni Assalam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Mwenyezi Mungu ni Assalam. Assalamu kwa maana hata alileta mfumo akauita Al-Islam. Angalia, Assalam wal-Islam. Kwa maana ndugu zangu, haya mambo ni yenye kufungamana. Hakuna mfumo ndugu zangu ulio na maadili ya kumuongoza mwanadamu kuwa ni mtu mwenye amani isipokuwa Uislamu. Wala hakuna njia ya kuleta mabadiliko ya kimsingi ila njia ya Uislamu ambayo haitumii mabavu katika kufanikisha ajenda yake. Ndugu zangu, Uislamu kuambiwa ni dini ya violence, ni dini ya ugaidi, Hili ni tusi dhidi ya Uislamu, bali ni propaganda ya kuchafua Uislamu. Swala inatuambia kwamba swala ni amani, Uislamu ni amani, Uislamu ni mfumo, ndugu zangu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kuwa ni mfumo uliojengwa juu ya amani. Amani yenyewe ni ipi? Si kwamba sisi tukae watu wafanye wanavyotaka sisi, la. Sisi ni amani yetu inakuja baada ya kufahamu dori yetu kuwa ni shuhadaa ala al-ardh, kuwa ni mashahidi, ni witness katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao wallahi watu wanaposema kuwa ati Waislamu ni threat ya amani, kwa hivyo wanatakikana watungiwe kanuni za kupambana na Waislamu chini ya vazi la ugaidi. Tuwaambie Waislamu kwamba swala inatuambia Uislamu ni non-violent. Kwa nini Uislamu ni non-violent? Kwa sababu unajikinaisha. Ndio maana Uislamu, ndugu zangu, haukutumia mabavu katika mji wa Maka kuleta mabadiliko. Sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, haikupokelewa hata riwaya moja, iwe ni dhaifu au shibhu dalil, kuwa mtume alitumia mabavu katika mji wa Maka kuleta mabadiliko. Si maana kwamba yeye mtume alikuwa ni khawafu, haina maana kwamba Uislamu wataka watu waonewe, la. Ina maana, ndugu zangu, mfumo huu una nidhamu yake. Nidhamu hii, ndugu zangu, ya kuleta mabadiliko, twarika ya kuleta mabadiliko, ndugu zangu, it should be non-violent. Ni twarika ambayo haikubali fujo, haikubali mabavu, bali ni twarika iliyojengwa juu ya dalili za kisheria ambazo sheria hizi zinaambatana na mfumo maalum ambao utafanikisha Uislamu kusimama. Ndugu zangu, mwisho kabisa, Uislamu katika swala tunafundishwa suala la indhibat, kuwa na nidhamu ya wakati. Masikitiko makubwa ni kwamba Uislamu leo, dini yetu inatufundisha nidhamu ya wakati, lakini sisi tumefeli katika kutekeleza wakati. Mpaka leo tunaiga wasiokuwa sisi. Ndugu zangu, Uislamu unatufundisha wakati. Angalieni swala ya Juma ina wakati wake. Wanavyuoni wa fiqh wanasema swala ya Juma huanza idha zalat ash-shams. Hatuwezi kuswali swala ya Juma saa 4 wala hatuwezi kuswali swala ya Juma saa 10, bali itawekwa wakati maalum. Ndugu zangu, hii inamaanisha kwamba Uislamu unatufundisha nidhamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.